Kuwaje mtaunganisha kwa wengine kutengwa? Maanake wale ambao ni wandani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wanahisi pia wao wametengwa katika nafasi hizi.
Kwa sababu wao wamesema hawataki kuungana na sisi katika safari hii ambayo tunaenda. Nimekuambia tofauti yetu na wao ni kwamba wao wanaamini kwamba Wakenya wengine wanafaa kuishi kama wageni katika taifa letu la Kenya, kwamba rais hafai kuelekea tuseme pahali kama pwani alipo kwa sasa, ati kwa sababu alipata kura chache pande hiyo. Yeye ingewezekana azunguke tu Kericho, akimaliza Kericho aingie Nyeri, akimaliza Nyeri akuje Murang'a, akimaliza Murang'a aende Baringo, sehemu zile ambazo alikuwa na ufuasi mkubwa zaidi. Lakini rais anasema jameni, ya siasa yamepita, ya muhimu kwa sasa tuna taifa ambalo tunafaa kuendesha mbele. Wakenya wote wanalipa ushuru. Jamani, tutembee pamoja katika azma yetu ya kuiunganisha taifa iwe moja. Hawa ndugu zetu wanakiri na wanasema sisi tujichunge, ikiwezekana tukae hata kwa kijiji chetu peke yetu bila kuwaleta wageni ama mtu yoyote. Kwa hivyo tayari sio sisi tumewatenga, hawa wamejitenga na kusema hawakubaliani na sisi. Kwa hivyo sasa wakati inafika hapo, unajua siasa pia ni kunongonezeana. Kama umempatia mtu mawazo yako na anaona hakubaliani na amechukua mkondo tofauti, unasema basi sawa, nakutakia mema.
Umesema wao ndo wamejitenga, nyinyi hamjawatenga.
Ndio.
Lakini nafasi ambazo pia niliwasikia juzi kina Karungo wa Thang'wa na wengine wakilalamika kwamba nafasi ambazo zilikuwa zao za watu wanaotoka eneo la Mlima Kenya zimepewa watu wa ODM.
Lakini si za sehemu fulani. Kuna viongozi ambao si wa Mlima Kenya ambao pia walipoteza katika mchakato huo, kwa sababu wao wamekiri tena mbele ya umati, jua likiwa juu, kwamba hawakubaliani na safari hii ya maneno ya broad based. Hawa wanaona kwamba unajua kuna tofauti, kuna mawazo mawili. Kuna mmoja anasema tuunganishe Kenya iwe kitu kimoja, tuwe na mfumo huu wa broad based ambao Wakenya wote bila kujali kwamba 2022 walikuwa wameegemea upande upi katika siasa, na wale ambao wanasema hapana, tufunge hii mlango, mtu yoyote asiongezeke, hatutaki kufanya kazi na yoyote.
Na hiyo ndio inafahamika kama broad based kwa sasa.
Kwa sasa hiyo ndio broad based. Hawa wamejitangaza kiwaziwazi kwamba hatutaki hiyo maneno ya broad based. Kwa hivyo sasa, na tena unajua kulitokea maneno pale bungeni, kukawa na naibu wa rais ambaye alikuwa anazungumza matamshi ya chuki, matamshi ambayo yanawakera Wakenya wengi, ambayo alikuwa anafanya Wakenya kujihisi kama hili si taifa lao. Kwa hivyo kukakuja mswada pale bungeni ambapo tukasikiza. Wakati ilipofika wakati wake wa kujitetea, yeye hakuja. Mwisho tukapiga kura na akabanduliwa. Tangu siku hiyo hawa ndugu zetu waliamua kwamba hawataki chochote cha kuhusiana na serikali hii. Ukiwasikia kwa matamshi yao, ukiwasikia kwa mienendo yao, sasa itakuwaje wewe Jumamosi, Jumapili kazi ni kumtusi rais na kumwekelea maneno ya uongo wakifuatana na Rigathi, alafu kisha Jumatatu unataka kuja kuongoza kamati ambaye imepewa mamlaka ya chama ambaye anaongoza? Si watu wawe na adabu kidogo. Ujipange, useme mimi sikubaliani na yeye tena, sioni kama mawazo yake yako sawa, kwa hivyo kufikia hapo mimi siwezi kufanya kazi.
Lao kubwa ni kukosoa serikali.
Hakuna kukosoa, yale ni maneno ya uongo wanaongea.